Hujambo mtazamaji wa Banyaleo TV, karibu uweze kutazama ni kipi ambacho leo nimekuandalia, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zote kuhusu wachezaji wa Tanzania, lakini kuwa mwanafamilia bora wa Banyaleo TV. Karibu. Leo nakuletea historia kuhusu maisha ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Kabla ya kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, je, alikuwa wapi na alikuwa akifanya nini? Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho. Ahmed Ally alizaliwa mnamo tarehe 28 Juni mwaka 1996. Alikuwa ni mtangazaji wa Azam TV, Sahara Media pamoja na Radio Free. Uongozi wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba FC ulimtangaza rasmi mwanahabari Ahmed Ally kuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo tarehe 3 Januari mwaka 2022. Simba FC ilimtangaza Ahmed Ally ambaye ni mtangazaji wa Azam Media akichukua nafasi ya Haji Manara ambaye aliondoka klabuni hapo mwaka 2021. Ahmed Ally ni kijana mchapakazi mwenye uhusiano mzuri na watu wa aina zote. Pia ni kijana mtanashati na kubwa zaidi usilolijua kuhusu msemaji huyu ni mtu mwenye mapenzi makubwa sana na timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ndio historia fupi kuhusu msemaji mwenye tambo kwelikweli pindi anapoizungumzia timu yake ya Simba, iwe imefungwa au imefungwa, yeye hajali, lakini pia anapenda sana kuisifia timu yake. Kabla sijaondoka, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo kutoka Banyaleo TV.